فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Ameuliza muulizaji, je, inafaa kupaka nywele rangi kama zikitokwa na mvi? Aljawab, sabghu alshaybi au sha'r alabyadhi bialwan mukhtalifa, almas'alatu fiha tafsilun kama nassu ala dhalika alulama. Jawabu ni kwamba kupaka nywele rangi mbalimbali aina tofauti tofauti, ndani yake kuna uchambuzi mpana ambao maulama wameueleza katika fatwa zao na hukmu katika swala hilo. Fa atarkhisu inma warada fi ghairi sawadi kalhinna, alkhidab bilhinna wama yushbihu alhinna. Kwa hivyo katika fatwa imekuja ruhusa ya kupaka au kupaka hina, kutia hina katika nywele nyeupe, ikiwa ni nywele za kichwa au ikiwa ni ndevu kwa mwanamme au nywele kwa mwanamme na mwanamke, yote inakubalika kupaka hina. Na kilichokuwa katika hukumu kama ya hina pia kinakubalika, yani ambacho inakuwa si rangi nyeusi ambayo inaondosha ile uasilia wa nywele nyeupe. Na nywele nyeupe zimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala libayani almarhala, lianna alinsan yamurru fi hayatihi turan ba'da turin kama dhakara samahatu Sheikhna Al-Khalili hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ah. Kwa sababu katika kubadilisha au katika kuweka rangi nyingine, basi ikiwa ni rangi kwa maana ya hina, hakuna kizuizi kufanya hivyo, na kwa sababu hizi nywele nyeupe zimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, nazo ni nuru hiyo, kama imethibiti vile vile katika baadhi ya hadithi kwamba ni sehemu katika nuru. Kwa hivyo si vyema kuondosha nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo pia ni sehemu katika ma yudhakiru al-insana biqurbi ajalihi kama dhakara baadhi ulama. Vile vile nywele nyeupe zinamkumbusha mtu kujikurubisha kwa Mola subhanahu wa ta'ala, na kwamba muda wake unasogea, manake muda wake wa kuishi unasogea katika kupungua kwake. Kwa hivyo maulama wakaeleza makatazo ya kutumia rangi nyeusi, hiyo imekatazwa, na ziko dalili mbalimbali. Mojawapo alipokuja baba yake Abu Bakar mzee Quhafa, alikuwa kichwa chake kimejaa sana mvi nyingi sana zimemzingira kila pahala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba kwamba ghayyiru hadha shayb wajannibuhu sawat, kwamba mbadilisheni hizi nywele nyeupe hizi, yani kwa kuzipaka kitu kingine ambacho si weupe na si weusi. Kwa hivyo mwepusheni kutumia kitu cheusi, lakini badilisheni nywele zake zisiwe mvi namna hiyo. Hayo yamethibiti katika riwaya. Na vile vile maulama baadhi yao wamekataza hata kwa mwanamke kutia rangi nyeusi katika mvi zake, kwa maana makatazo yale yamekuja kwa wote kwamba wasitie rangi nyeusi katika mvi, wakiwa ni wanaume au wakiwa ni wanawake. Wa baadhi ulama taban farraqu baina almutazawijati min ghairihinna makhafata tadlisi fi bayani sifati linsani wa khilqatihi. Na baadhi ya maulama wametofautisha ile ruhusa yenyewe kwamba ikiwa ni wanawake ambao au mwanamke ambaye ameolewa, kwamba yeye inaruhusika kutumia kitu chenye rangi nyeusi kuondosha mvi zake. Lakini uchambuzi huo pia, ambapo samahatu Sheikh Ahmad bin Hamad al-Khalili hafidhahullah aliulizwa baada ya kuwa imeenea ya kwamba yeye ameruhusu hivyo, akabainisha kwamba hiyo ni kwa yule mwanamke ambaye alamma biha shaib, kwamba nywele nyeupe zimemzingira kila pahala, kwa maana nywele zake zimekuwa ni nyingi nyeupe kiasi ambacho takhsha an yanfura minha zawj, anahofia mwanamke huyo kutokana na wingi wa mvi zake, huenda mumewe akamkimbia, mume akamkataa, mume akawa hamtaki, anahofia hilo. Kwa kuchunga zile hisia za mume, na katika hali hiyo ya kuhofia ndoa kuja kuharibika, mume kumkimbia, ndipo akatoa fatwa ya kuruhusu Katika hali hiyo kuweza kubadilisha kwa rangi nyeusi. Kwa jumla ni kwamba maulama wamekataza, wengi wao wamekataza, na pia Sheikh Abdurrahman Al-Bakalli Al-Bikri pia katika fatwa zake ameeleza uchambuzi katika masala hayo, na masala ya ikhtilafu baina maulama, baadhi yao wameruhusu bila karaha katika hali ya kuwa yeye ni mke, hahofii kuwa anadanganya watu kwamba yeye bado kijana, kumbe ameshaota mvi. Na ikiwa katika hali nyingine kwamba si mke, hapo maulama wote wanazungumzia kwamba imekatazwa, na makatazo hayo imma ni haram moja kwa moja na imma ni makruhu au karaha iliyokuwa kubwa. Wale maulama wana ikhtilafu katika hukumu hiyo pia. Je, ni haram au ni makruhu tu? Pana ikhtilafu. Kwa hivyo kubwa ni kwamba asitumie rangi iliyokuwa nyeusi, hiyo ni aula kwake, ila ikiwa imefikia dharura, kwa maana kwa ajili ya kuokoa maslaha makubwa zaidi katika ndoa yake na maisha yake, anaweza kufanya hivyo mwanamke katika hali hiyo ya dharura. Vinginevyo asitumie rangi nyeusi, atumie hina au rangi nyingine mfano wa hina au rangi nyingine yoyote iliyokuwa si rangi nyeusi. Hizo ndio kauli za maulama katika swala hili kwa mukhtasar wa jawabu. Wallahu ta'ala a'lam.